Tuteteeni.
Tulia, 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 tulia.
Sifi, sifi leo. Sifi.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Hapo. Tulia, tulia. Ah. Kunyweni maji, mkojoe mkalale, au sio? Umedevela hapo unapiga presha kibao unakufa kufa. Sasa sikiliza kuchaka. Hatunywi maji, tukojoi na hatulali. Au sio bwana? Wewe si kiongozi, ongoza jalamba hili. Unaogopa ogopa. Wewe nini wewe? Ukiwa mtaani kuna makelele kibao. Eti oh, action! Kamera roll, simama sasa hapo. Tuondoke, anzisha action machizi boti tuondoke polini huko. Pressure kibao kiongozi. Unacheka. Tuondoke hapa tuandike wala tuhesabu.
Mabuti. Mabuti. Mabuti.
Asante Mungu. Ah, milima ikutani, binadamu anakutana, mikutano binadamu. Dada, please. Naomba usinikimbie. Mimi ni mtu mwema. Usinikimbie dadangu, please dadangu, nisikilize, mimi ni mtu mwema.
Naomba usisogee. Baki hapo hapo. Hapo hapo ulipokuwepo. Sitaki kabisa unisogelee.
Dadangu, kwa majina naitwa Mkono wa Mkonole. Mimi hapa ni mgeni dadangu. Nimekuja kwenye hiki kijiji hamna hata ninayemjua. Lakini toka nimeingia kwenye huu msitu niekaeka purukushani. Hivi ninavyokuambia nimenusurika kwenye kufa dadangu. Bado kidogo tu nife, sema nikaokolewa. Na nimepata msaada, lakini msaada nilopewa nimeelekezwa njia. Lakini kila nikizunguluka natokea pale pale. Kila nikizunguluka natokea mule mule kwenye msitu dadangu. Naomba msaada wako nielekeze njia tu mimi niweze kutoka.
Lakini mbona kama Director Shunda yule anakuja? Yeah. Inaonekana si watu wabaya ambao wamemzuru Mabuti. Na sio kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiria.
Mbona kama anakuja huku sasa? Jifiche, jifiche, jifiche.
Sasa kakangu, naomba unisikilize kwa umakini kabisa. Yaani kama choo, umeingia choo cha kike, alafu wewe wa kiume. Shanielewa. Mimi mwenyewe katika huu msitu ni mgeni, sijui chochote. Hiki kijiji mimi nimekuja na mwenzangu. Tumeshapotezana huko, najikuta niko kwenye msitu. Shanielewa eh? Sasa siwezi kukusaidia, tafuta wenyeji watakusaidia. Mimi niache na mimi nikapambane na maisha yangu.
Dada, usiniogope, mimi ni mtu mwema, narudia hata usiniogope. Huku mimi nimfuata mpenzi wangu mimi. Nikakutana na Swaiba, akaniambia tuingie kwenye msitu. Yalonikuta ndo haya dada yangu mimi hapa nilipo. Mama yangu, vidonda vinanichonyota dada.
Hapo kwenye kupiga kelele hapo niache. Umeona huu msitu? Kuna sehemu ukipita huruhusiwi kabisa kuongea. Na haya makelele yako utaamsha mashetani na majini yaliokuwa mizimuni humo. Mimi sitaki. Nishapigwa na vitu vizito sana. Naomba unyamaze. Msaada unaotaka kwangu naomba unyamaze. Msaada ambao nataka kukupa mimi, tuungane, tuitafute barabara na tujue tunaelekea wapi. Sina msaada mwingine. Ila usinisogelee, baki huku huku, nibaki hapa hapa. Naomba geuka uelekee mbele.
Asante dadangu kwa msaada. Asante sana. Nigeuke. Mama yangu we, waywe, waywe, waywe. Sasa ni huku ni huko.
Huko sio huku.
Dadangu twende basi.
Ah, twende.
Usinifanye chambo mimi huku mgeni.
Nimekwambia sitaki kusogeleana na wewe. Nimekubali tu kuungana. Naomba twende, tutajuana mbele.
Sawa.
Ihe na-eme n'obodo anyị o. Nsị na alụ na-eme n'obodo anyị o. Mmadụ agwụgokwanụ, mmadụ agwụgokwanụ. Asị m ọ bụ gịnị butere nke a? Ọ bụ gịnị na-eme? Ihe ọkọkọ.
Ọchịchị aka ike, ọgbara ọbara,
Ọgbara ọbara.
ọchịchị aka ike.
Kikweli nilistuka sana kwa tukio lile. Nilidhani nimeshaweza kutekwa na maharamia. Kumbe ni nini? Na mmewezaje kuyafanya haya yote?
Kiukweli director, sisi tulichanganyikiwa sana tulipomkuta mwenzetu Mabuti amelala katika eneo lile, na sio kulala tu, alipolala kuna begi lako. Kiukweli sisi tuliweza kustaajabu sana katika mazingira yale. Kwa hiyo tulijua kwamba ni lile jitu la porini ambalo limeweza kumdhuru mwenzetu Mabuti. Lakini pia tuliweza kuwaza, tukadhani kwamba ni Kilonga pamoja na mke wake ndio wameweza kumdhuru mwenzetu Mabuti. Lakini la hasha. Kikubwa zaidi au kibaya zaidi, tuliweza kukuona wewe unakuja unafuata ile michirizi ya mwenzetu.
Choro lo yaye. Muruka munene ngambe nzela. Pacome. Huyu si Maburu huyu. Maburu hii. Na hii si begi ya Shunda, delegra Shunda. Buru lo yaye jamani. Sasa atakuwa amekwenda wapi? Humu msitu ina mambo mabaya. Sielewi delegra Shunda atakuwa ameenda wapi. Na ndugu yetu ndio amelala hapa chini jamani. Esh. Maburu. We Maburu. Sasa mbona haraki kuamka ni nini tatizo? Atakuwa amekula nini tena jamani?
Jamani, mimi nadhani huu msitu hauko salama tena. Na inawezekana huyu Mabuti huyu kilichomkuta sio kitu cha kawaida. Kama sio lile jitu la huku msituni, mimi nadhani atakuwa mzee Kilonga na mke wake ndio amesababisha haya mambo. Mimi sidhani kama kuna usalama tena huku msituni jamani. Mimi nadhani tufanye kila linalowezekana, tumbebeni huyu, tuondokeni.
Mimi naona wazo lako liko sahihi kabisa, ila mimi na ushauri tumtoe hapa kwa mburuzo, sawa, ili tuweze kufahamu nani aliyefanya hili tukio. Kama ni Shunda mwenyewe tutamjua, atakuja hapa na atafuata mburuzo, na kama atakuwa Kilonga na mke wake basi tutajua.
Sisi wakati tumejificha tutaona kila kitu. Sawa?
Wale nairwa wachawi, nairwa wachawi. Na tunatandika viboko, tunapiga mishale, tusipige makelele huko msituni jamani.
Basi mimi nadhani ni sawa. Tusipoteze wakati. Na swala la kumburuza huyu Mabuti, hapana. Sisi kati yetu mmoja wetu hapa tumweke chini hapa tumburuze. Alafu atakayekuja atafuata mburuzo.
Sawa. Mshike huko Masai.
Allah. Sasa hapo nimeweza kuelewa. Mimi napenda vijana ambao wana umoja sana, kwa sababu wasanii bila ushirikiano hamwezi mkafanya chochote, na ndio maana hata ninyi mmekuja kuigiza huku, lakini haigizi mtu mmoja mmoja, hata sini basi mnacheza kwa kushirikiana. Kwa hiyo mimi nadhani imekaa poa sana.
Lakini director, sisi tulikuwa tuna wazo.
Wazo gani?
Wazo letu kwamba tuweze kuungana kwa sasa hivi, tusiweze kutengana, kwa sababu hili pori limeshakuwa lina misukosuko mingi sana. Na wakati nakuja kwenye pori hili nilimuona Kilonga na mke wake, na mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza ni kwamba sasa hivi msanii yoyote atakayeonekana mbele yao lazima wamuue.
Huu wakati tulionao ni wa mapambano, hivyo basi hatupaswi kuongozana hivi kama bata na mtoto wake. Kila mmoja apite njia yake. Utakayekutana naye yoyote, halali yako.
Ndị ajọ mmadụ, ajọ mmadụ ebe niile. Ndị ajọ mmadụ, ajọ mmadụ obodo niile. Ndị ajọ
Sasa basi, kinachotakiwa hapa sisi tuungane, tuwe nguvu moja, tusitengane.
Ni kweli hilo ambao nasema Pacome. Yaani kitu ambayo natakiwa kufanya sasa hii mimi na nyinyi rafiki zangu ni kwamba tunatakiwa tuwe wamoja, kwa sababu huu msitu tayari umeshakuwa msitu ambao una vitu vingi vya kurisha, mpaka nakula ndugu zetu wanapata matatizo, wengine na fualiki. Kwa hiyo halitakiwi kuachana, natakiwa tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, kwa sababu ikiwa kitu kimoja, mimi na Eric Ungara, ikiwa mbili, ikiwa tatu, ikiwa nne, ina maana kwamba nakuwa na nguvu. Moja ni nguvu, urengano ni nini?
Udhaifu.
Ni dhaifu. Kwa hiyo kitu mzuri ni kwamba tuwe katika muungano. Na lidia arena, kwa sababu mkiniacha mimi mwenzenu na mishale na mikuki, naweza kujilelea. Nyinyi naonea mpaka na huruma. Kwa hiyo natakiwa tuwe pamoja, na kama ng'ombe wa Masai ninavyofugaga nyumbani kwako. Nafuga ng'ombe 1000 lakini naweka kwa sehemu moja. Kwa hiyo ng'ombe zikitaka kutoroka, zinatoroka zote zikitumia akili moja. Zinafunja sehemu zinakimbia, lakini ng'ombe hazina akili. Ila tukiwa wengi vile kama ng'ombe tukikusanyika tunaweza kufanikiwa.
Safi sana, vizuri. And from my heart I feel proud to have a good artist like you. Kumuongoza mtu mwenye uweledi kama wewe au kama ninyi ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo mimi najivunia kwa sababu palipo unit tunapata kitu kinaitwa love. Kwa sisi wote na imani tunapendana sana, na tunagundua au tunampatanisha hili kwamba sisi tunapendana kwa sababu ya umoja wetu kipindi aswa tumekabiliwa na matatizo. Letu linakuwa ni hili. Wasanii
Wi
Mabuti. Get well Mabuti. Nguvu ya sanaa ni nini?
Ni umoja.
Basi tuambatanishe mikono yetu hapa kama ishara ya umoja wetu katika hili.
Mwamba huyu hapa jamani.
Mwamba ameamka.
Mwamba amerudi.
Maburu.
Imekuwa kama bahati kuonana na wewe tena kwa mara nyingine
tena.
Sasa basi, kazi niliyotumwa mie mgambo mweusi ni kuutoa uhai wako, na endapo uhai wako utakapotoka, maana yake malipo ninayopata mimi ni viungo vya wasanii wako, na mie nina shida ya viungo vya watu sita, ila wakizidi hata kiwa 10, mganga aliyenituma hata niona wa maana mie. Umenielewa eh?
Umegusaje hapo? Yaani wewe umepooda na Kilonga uje kuniua mimi, na umejizatiti unakuja kuniua, si ndio?
Nimepewa kazi hii na mzee Kilonga, ufe wewe. Sasa basi, taratibu, nataka nikuue bila kutumia nguvu. Nimekimbia polini muda wote nakutafuta wewe, tunashinda kupata amani. Haya, piga magoti nikuue kama ngamia akisomewa dua. Kaa chini hapa.
Yaani katika watu waliobadilika leo ni mimi. Hii no receipt, no surrender. Kama ushawahi kuliona ile picha, mimi ndo nilikuwa nimepigana pale. Kama umetumwa na Kilonga, basi utaanza wewe.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, bado sifi, bado sifi leo,